Kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye mwanzo wa uzima. Kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba umimine kwa wema neema yako mioyoni mwetu, ili siku zote tupate kuachana na anasa za binadamu na tuweze kushika mafundisho ya mbinguni kwa hisani yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Simama imara.
Neno lake Bwana imara, kesha kila siku, uombe, uombe utasimama. Milima yote na mabonde itayeyuka. Neno lake Bwana imara, imara.
Itasimama. Simama imara.
Ujilinde. Neno lake Bwana imara, kesha kila siku, uombe, uombe utasimama.
Somo katika kitabu cha Nabii Hosea. Bwana Mungu asema hivi: Ee Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, kwa maana umeanguka sababu ya dhambi yako. Mtoleeni Bwana maneno ya kitubio. Mrudieni Bwana mkamwambie, uondoe makosa yetu yote, upokee mambo yetu yaliyo mema. Tunakutolea maneno ya midomo yetu. Mahali pa sadaka za ng'ombe dume, Ashuru Hatatuokoa, wala hatutapanda farasi, wala hatutaziheshimu tena kazi za mikono yetu, tukisema, ndiwe Mungu wetu. Lakini e Bwana, ndiwe unayemwonea yatima huruma. Nitaponya ukosefu wao wa uaminifu, nitawapenda kwa ukarimu. Kwa maana hasira yangu imeondoka kwao. Kwa Israeli nitakuwa kama umande, naye atachanua maua kama yunginyungi. Ataieneza mizizi yake kama mierezi wa Lebanoni. Machipuko yake yataota, na uzuri wake utakuwa kama wa mzeituni, na harufu yake kama ya maua ya Lebanoni. Watu watarudi kukaa chini ya kivuli chake, watapanda tena ngano, watalima mizabibu yenye kuchanua maua, nayo itasifiwa kama divai ya Lebanoni. E Efraimu, mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nitamsikiliza na kumwangalia. Mimi kama mvije mwenye majani mabichi. Kwangu mimi matunda yako yatapatikana. Ni nani aliye na hekima ayafahamu mambo haya? Aliye na busara atayajua. Maana njia za Bwana zimenyoka, na watu wanyofu hutembea katika njia hizo, bali waovu huanguka ndani yake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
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 Isikilizeni sauti yangu.
Isikilizeni sauti yangu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Isikilizeni sauti yangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Isikilizeni sauti yangu. Nilisikia sauti nisiyoijua ikisema, nimeutoa mzigo kutoka begani mwake. Mikono yake ikachana na kikapu. Katika shida uliniita, nikakuokoa. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Isikilizeni sauti yangu. Nitakujibu kwa siri katika radi, nikakujaribu kwenye maji ya Meriba, nikisema, sikia taifa langu, ninashuhudia dhidi yako. Aheri ungependa kunisikiliza, ewe Israeli.
Yangu.
Asiwepo kwako Mungu wa kigeni, wala usimwabudu mungu mwingine. Mimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Isikilizeni sauti yangu. Laiti watu wangu wangenisikiliza, kama Israeli angenenda katika njia zangu. Lakini nitamlisha Israeli kwa agano bora, nitamshibisha kwa asali itokayo mwambani. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Isikilizeni sauti yangu. Kwako ewe Kristo,
Mfalme wa utukufu wa milele, sifa kwako ewe Kristo, Mfalme wa utukufu wa milele.
Tubuni, asema Bwana, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sifa kwako
Mfalme wa utukufu wa milele, sifa kwako ewe Kristo, Mfalme wa utukufu wa milele. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Marko 12 mstari wa 28 hadi wa 34. Wakati yule mojawapo wa waandishi alipofika na kuyasikia majadiliano yao na kutambua jinsi Yesu alivyojibu vizuri, alimuuliza, ni amri ipi iliyo ya kwanza katika amri zote? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, vyema mwalimu, uliosema ni kweli. Yeye ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, na kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe Ni muhimu kuliko sadaka za kuteketeza na dhabihu zote pia. Yesu alipoona jinsi alivyojibu kwa hekima, akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Kutoka hapo hakuthubutu tena mtu kumhoji. Ndugu na dada katika Kristo, hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako e Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Basi kama mahujaji bado tumeshika safari tuliyoanza wakati wa Jumatano ya Majivu. Itatuchukua muda wa siku 40, na katika kipindi hiki tunaendelea kuleta maombi yetu mbele ya Mungu, maombi yatokayo kwenye roho zetu. Tunachukua pia wakati wa kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, hasa tunapojiangalia kwa undani na kutubu dhambi zetu, tuoshwe, tutakaswe, tuwe weupe. Kipindi hiki kitufanye ama kituache tukiwa viumbe vipya. Na pia tunaendelea kutoa sadaka tofauti tofauti, huku tukijinyima, tukisaidiana sisi kwa sisi. Hayo tu ndio tunaendeleza msimu huu, na tutamalizia na kusherekea sherehe za ama mateso ya Bwana, ambayo kilele chake ni kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe ambazo zinatukumbusha kwamba Mungu anajali maslahi yetu, anajali maslahi ya kila mmoja wetu, anapenda tukiokolewa, hataki yeyote kati yetu apotee. Na kila Ijumaa kama leo hii tunatembea hiyo njia ya msalaba kama sala, one of the devotions that we have and we treasure in the Catholic faith. Na hii njia ya msalaba kama sala sio lazima tuseme tu ama tusali siku ya Ijumaa. Unaweza isali any other day, and it is quite encouraging. Ni jambo la kupatia mtu moyo kuona kwamba hata watoto wetu wanashirikishwa katika hii njia ya msalaba na wanaongoza vizuri kwa ushujaa. Ni mazoea mazuri. Wale wadogo labda hawaelewi kwa nini tushinde tukizunguka, tukipiga magoti, tukiamka, tunaimba, but with the time, si mnasema ama wanasema practice, practice makes perfect. Watakuja kuelewa, na tunataka wazoee, kwa sababu it is good to follow or to walk along the way of the cross that our Lord chose, and he chose the cross as the sign of victory. Na ushindi wake ni ushindi wetu pia. Ingekuwa changamoto kwamba sababu hizi tuna vituo 15 na kilele ni siku ya Good Friday. Tutazunguka, tunatumaini kwamba hakutanyesha. Tukiona kutakuwa na mvua, labda wale wanapanga hizo stations wataona mahali ambapo tutapita, mahali hakuna labda matope mingi, ama wasirefushe njia sana, sababu hatujitesi. Kile tunafanya ni kuwaza aliyopitia Bwana wetu, na yake ilikuwa real practical na ilikuwa ngumu. Sisi ni kumeditate. Ndio maana katika kila kituo kama tulivyosema last time, tunaanza kwa kumshukuru Mungu na kumwabudu kwa sababu amechagua msalaba ili atuokoe kupitia kwa mateso yake.
So nilikuwa nasema changamoto tunaweza kuwa chukua labda kituo kimoja, viwili, vitatu, labda huwezi kumbuka zote. Mnakumbuka kuna wakati kule Nairobi kulikuwa na kampeni ya Adopt a Light. Mnaikumbuka? You could adopt a light na unatengeneza hiyo taa. Kule kwenye mbuga zetu za kitaifa, mara tunaambiwa you can adopt the endangered species. It could be a rhino, it could be a lion. Unasema utatunza huo mnyama. That is adoption. Ukifika kwa binadamu pia kuna adoption. Unaweza chukua mtoto ambaye hata si wako, anakuwa kama ni wako, na unamuadopt legally. So following the same process, we could at least adopt a station. Unaweza pick on one station, the one that you like, or two or three. Alafu nachukua kipindi hiki, ama kwa mfano nasema siku hii I'll adopt this station, siku hii ingine nitachukua hii. Hata unaweza anzia ya kwanza. Ati Yesu anahukumiwa kufa na hajatenda dhambi. Unaanza kujiuliza maswali, ni mara ngapi labda nimehukumu watu, watu wa karibu, majirani zangu, tunafanya kazi na wao, ninawaongelelea vibaya, ninawaekelea mambo ambayo si ya ukweli. Ama ni watu wangapi labda hata Kenya hii wako korokoroni, wamehukumiwa kwa sababu labda walisukumiwa, labda hawakupata watetezi. Tunaendelea kuhukumu watu hata bila kufahamu, kujua. Alafu unaweza jiuliza, ninaweza fanya nini nirekebishe huo mwenendo wangu, nisaidie yule ambaye niliyemhukumu vibaya? Yaani unawaza tu na hiyo station. You can pick any, hata kama ni like personally like station number 6. Mnaikumbuka? Ni gani? Nimesema huwezi kumbuka zote, but you can pick some. Veronica alikuwa compassionate woman. Hangeweza kufanya mengi, lakini alikuwa anafuata Yesu Kristo akiteseka hapa kwa hapa, unyo unyo, anamhurumia. Akaona anatonesha jasho imechanganyikana na damu, akaenda na kitambaa chake kumpanguza uso. Akienda kumpanguza hata bila kujua, Yesu naye akampenda, akaacha picha yake kwa kitambaa chake. Labda hiyo picha ingekuwa expensive kuipata, akapewa tu bure. Tujiulize, ni wakati gani labda tumehurumia watu tukawasaidia, hata kama ni kidogo tu. Najua Waswahili wanasema utende wema na hutajuta, ama wanasema ukitenda wema unajisaidia mwenyewe. And whatsoever you do to the least of my brothers, you do it to Jesus. Unaweza pick any other, ati Yesu anaanguka. Kuanguka, kuanguka kwa aina gani? Ninaanguka siku hizi. Watu wanaanguka kwa nini? Wanaangushwa na nini? Tunaweza fanya nini watu wasianguke kiholela holela? Na hata kama wameanguka, tunaweza wainua, tunaweza inuana vipi? Labda kwa kutubu, kuombeana, kupatiana counsel, advice, counseling. There are so many stations. Adopt a station either every day, every week, during this season, na you meditate on it, na utapata kwamba unakuwa kiimani. Leo hii katika masomo Yesu anaendelea kutualika, na tukianzia kwa Zaburi anatukumbusha yeye ni Mungu, yeye hatuna Mungu mwingine, ni yeye tu. Yeye ni Bwana wetu.
Anatawala hapa ulimwenguni na anatawala pia akiwa mbinguni. Ni Mungu na ni Bwana. Sasa anasema kwa sababu yeye ni Mungu wetu, ni Bwana wetu, alichukua ubinadamu wetu. Tulisherekea sikukuu ya Annunciation, Maria akipaswa habari ya kuzaa mwana Mwokozi on 25th of this month. Ikawa sherehe kubwa na tukakumbushwa, it is only we as Christian, we know and we believe that our God became man. Alikuwa anafanya hayo kwa sababu ya kutupenda. Sasa hiyo tunasema every time we repeat hiyo sala ya malaika, the word of God became man and dwells among us. Anaishi kati yetu. So usikubali kuteseka, kusumbuka peke yako, kuuawa na stress. Mungu yuko karibu nasi. Muongereshe. He is God with us. Anaishi nasi na Roho wake kwa karibu sana nasi. Kwa tunasikia kwenye masomo hapa, hatuwezi tumana ati kwenye milima ama kule chini ya maji tukiuliza Mungu wetu anaishi wapi, kwa sababu anaishi hasa katika nyoyo zetu na katika maisha yetu. Na kama anaishi katika nyoyo zetu, nyoyo zinatumika na nini? Kuna mtu ameimba wimbo juzi akasema ati moyo wangu wacha nini? Kiherehere, ati piga damu. Bali na kuosha na kupiga damu, moyo unatumika na si mseme kupenda. Mtu akikupenda na roho yake, si amekupenda kabisa? Mara kwa mara wanaume inasemekana wanapenda kwa akili, kwa sababu wanauliza what will I gain from this love? Lakini sote tunafaa kupendana kutoka kwa roho, na kabla mambo ifike rohoni lazima itoke kwa akili, na hiyo akili inaongozwa na nani? Na Mungu. Mungu anatupatia hekima, na leo anatufundisha katika hekima yake tujue kwamba upendo unakuja namba 1 katika amri zote za Mungu. Love is the greatest. Na tunasema upendo unatoka kwa roho zetu. Ameongelesha wana wa Israeli katika somo la kwanza, akasema wakipendana, wakimrudia Mungu, wakiomba msamaha, atashughulikia roho zao, atawapenda. Si hata sisi tungependa kushughulikiwa na Mungu? He will support us when we learn to do things and to love from the heart. Sasa akisema kwamba katika amri zote, amri ni ngapi? I've told you before. Ukisahau angalia mikono yako, na ukifanya kazi ujiulize kama unatimiza amri za Mungu. Angalia pia vidole vya miguu, kila mahali ukitembea ni ngapi? Unajiuliza kama unatimiza amri za Mungu. Sasa Wafarisayo, waandishi na Wayahudi kwa jumla walikuwa wameongezea hizo amri 10 zikawa ngapi? 613. Zilikuwa nyingi sana, hata hungejua wakati unavunja amri, zikawa kama burden, kama mzigo mkubwa. Sasa huyu mwandishi amekutana na Yesu na akapata kwamba ni mwalimu mzuri, anafahamu mambo yote. Anamuuliza katika zile amri tulipewa na Musa na zile watu wetu wameongezea zikafika 600 and something 13, ni gani iliyo kubwa kushinda zingine? Akafanya summary. Mwalimu mwenye anajua kufanya summary, hata wakati wa mtihani ukikaribia, si unaweza mpenda sana, si anarahisisha kazi yako. Yesu amefanya rahisi kazi yetu ya utii. Kwa amri zote zimekuwa ngapi? 2. Ya kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako, kwa mawazo yako, kwa nguvu yako, kwa kila kitu. Mtakatifu Agostino huwa anasema We are so lucky kwamba tukijua kumpenda Mungu na tumpende kabisa vile tunahimizwa hapa, we are left free with freedom. Just love God and you'll be left with freedom. Kwa sababu kama unapenda Mungu, utachukia jirani, utajichukia mwenyewe. Si Mungu ni upendo? Sasa amri ya kwanza iliyo juu ni umpende Mungu, na si kujifanya, umpende kabisa na roho yako yote, kama vile Yesu ametufundisha. Wakati wa Good Friday tutakuwa tunaambiwa mambo ya passion narrative. Passion, mtu akikwambia "I love you passionately", anamaanisha nini? Si anamaanisha amekupenda kabisa. Yesu ametupenda passionately. Hata sisi tunafaa kupenda Mungu passionately. Baada ya kupenda Mungu, unakuwa na roho yako inanona, inabarikiwa, unapata baraka, hata huwezi mchukia nani? Jirani. Ni gani ngumu, kupenda Mungu ama kupenda jirani? Which is difficult? Hata ukiangalia kwa zile amri 10 za Mungu, za Mungu ni ngapi? Si ni tatu tu za kwanza. The Lord your God, usicheze na jina la Mungu, weka kitakatifu siku ya Sabato. Only those three. It is very easy to deal with God. God has a heart like that of a child. Si mnaona watoto vile wana behave? Si watoto wanapenda kila mtu. Hata mtoto akikosea, hata mchune, umwambie pole, si amesahau yote? Si amekusamehe kabisa? Na mtu mkubwa mkosee ama umwangalie vibaya, sio itakuwa story ya mwaka mzima. Sasa hizi zingine zote saba ni zetu za kudili na nani? Sisi kwa sisi na wanadamu wenzetu. So inaonekana kana kwamba hizi sheria za binadamu kwa binadamu ni ngumu kushinda zile za Mungu na mtu. Na kuna ukweli, kwa sababu hata Yohane, ukisoma barua ya kwanza ya Yohane mlango wa 4 mstari wa 20, 1 John 4:20 inasema nini? Nani anaweza tusaidia? Si tulisema siku nyingine hapa tuwe na these Bible verses hapa kwa fingertips. Nani anakumbuka? Amkumbuki? Simseme niwasaidie. Ni muongo yule anayesema anampenda Mungu ili hali anamchukia jirani yake, anamchukia brother yake, anamchukia sister yake. Tutakuwa waongo ili tukisema kwamba tunampenda Mungu na tunachukia wenzetu. Si hata charity begins at home. So kama Yohane anasema hivyo, although we should love God first, then love our neighbor. When it comes to practice, we should practice loving neighbor. Ukipenda mwenzako, si Mungu amesema tusikize sauti zake? Si hata sauti zetu pia ni za Mungu? Wewe kuna msemo wa Kilatini unasema vox populi vox Dei. Hebu semeni hivyo. Na mnaweza sema hamjui Kilatini. Vox populi vox Dei means that the voice of God's people is the voice of God. Sauti zetu nzuri ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu pia ni nzuri. So kila wakati tukikubali kuongozwa na Mungu na upendo wake, hata tukizungumza tu, tukisikiza sauti yake, sauti yake inakuwa ni sauti yetu. Chukueni mfano mwingine wa ile hadithi ya Msamaria mwema.
Msamaria mwema si alipenda jirani kwa sababu alikuwa anapenda Mungu aliyeumba hawa watu wote. Na sisi tupendane kama Mungu ambavyo aliyetuumba ametuonyesha practically. Hiyo ni ngumu kweli? So tukiambiwa tumpende Mungu na jirani, si tutafahamu vile tunafaa kufanya. It's not easy, but with God everything is possible. Mtakatifu mwingine anaitwa Philip Neri akasema, alikuwa anauliza swali, unajuaje kumekucha? How do you know we are in a new day? Sasa kama saa hii giza imeingia, si tuta expect kuamka kesho? Utajuaje it is a new day? Si ni mwangaza bila shaka. Mwangaza ikifika wapi? Tutasema kwamba kumekucha kabisa. Ukitazama nje labda uone huyo ni mtu anaenda kazini, anaenda shuleni, huyo ni mtoto, huyo ni mwalimu, hiyo ni mbwa inaenda kulala, huo ni mti. Hiyo ni thibitisho? Hapana. Thibitisho ya kusema kwamba umeona mwanga ni wakati utaangalia mwenzako hivi, yeyote yule, uone sura ya nani? Ya Mungu. Na huwezi ona sura ya Mungu kama unachukia mwenzako. So leo hii tunaambiwa tupendane. Na huyu aliyemuuliza Yesu pale mwisho aliambiwa na Yesu, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Tukipendana hatutakuwa mbali na ufalme wa Mungu. Kwa sababu sisi ni mahujaji wa matumaini, katika sala tukielekea kwa Mungu, tupendane na tutakaribia nini? Ufalme wa Mungu. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Endelee na sadaka. Blessed be Lord God of all creation, the goodness of his bread to offer which it has given, human hands have made, to become the bread of life. Blessed be God forever. The mystery of this water and wine, we come to share in the divinity of Christ, who humbled himself, share in our humanity. Blessed be Lord God of all creation, the goodness of his wine to offer, fruit of the vines, work of human hands, to become our spiritual drink. Blessed be God forever. Vyote mali yako, twakupa vyote mali yako. Twakupa vyote mali yako, Bwana, vyote mali yako, twakupa vyote mali yako. Twakupa vyote mali yako, mikono yetu, twakupa vyote Kakupa vyote mali yako. Kakupa vyote mali yako. Kakupa vyote mali yako. Salini ili sadaka hii yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uitazame kwa wema dhabihu hii tunayokutolea, tunakuomba ikupendeze wewe, nasi ituletee daima wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, Ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, askofu wasaidizi Daudi na Simon Peter, waklero wote, jamaa hii na mahitaji yetu yote ya roho na ya mwili. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Prayer before communion. Father in heaven, you are restless for life.
Blood of Christ.
Our hearts are restless until they rest in you.
Blood of Christ.
Fill this longing to go to Jesus, the bread of life, so that we may witness to you, who alone satisfy the hunger of the human family.
Blood of Christ. Blood of Christ.
By the power of your Spirit, lead us to the heavenly table, where we may feast on the vision of your glory forever and ever. Amen.
Blood of Christ. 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 Blood of Christ.
Wa Kristo. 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 Amen.
Prayer after communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, liberate me. Water flowing from the side of Christ, purify me. Passion of Christ, comfort me. O good Jesus, hear me. Hide me within thy wounds. Never permit me to be separated from thee. That by thy mercy heavenly defend me, at the hour of my death on thee, and cause me to come to thee, that in the same thy I may praise thee for everlasting ages. Amen.
Kumpenda Mungu kwa moyo wote na kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe ni muhimu kuliko sadaka zote. Tuombe. Bwana, tunakuomba nguvu ya neema yako ienee nafsini mwetu ili tupate kikamilifu ukombozi tulioshiriki katika sakramenti hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Amina.
Enendeni kwa amani tukampenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha.
Tumshukuru.
Tunawatakia usiku mwema.
Tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria
Hapa mbele.
alipowatokea watoto yatima,
Roha.